Ni habari njema kwa Paula, na hii hapa ni mara baada ya yeye kukaa ama kuishi kwa muda mrefu bila kuwa na mdogo wake. Leo Kajala Masanja sikaamua kufunguka. Mimi nakumbuka kupitia Hot Chamber juzi hapa nilikujuzeni juu ya kile ambacho kilizungumzwa na mamake mzazi Paula ambaye anaitwa Kajala Masanja mara baada ya wao kushare video clip ambayo ilikuwa inamuonyesha Paula akiwa amemlalia mamake mzazi maeneo ya tumbo, na baadaye akaamua kuhoji pia Paula kwamba da, mbona tumbo la mamangu linakuwa linaunguruma sana. Sasa swali ambalo watu wengi mnahoji wakati na kujuzeni kile ambacho Kajala Masanja ametuandikia, ni kujuze tu pia kwamba mtazamaji, ni furaha kwa upande wetu kwa sababu hakunaga mtu ambaye anaombea baya kwenye swala zima la heri kama hili. Swala la heri hili bwana, mtu kuamua kuongeza mtoto. Na unajua pia tuliagizwa duniani tukafanye kipi. Lakini swali limekuwa, baba huyu ni nani ambaye atakuwa mzazi wa huyu mtoto? Je, ni kweli Kajala ameondoka na ujauzito kutokea kwa Makonde? Hilo ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza pia sana. Nafikiri kwa namna ambavyo nitajitahidi kuliweka sawa, unaweza ukachukua hata pointi mbili. Nikujuze tu kwamba bwana mtazamaji, Kajala Masanja tayari ametujuza, na huu ni ujumbe rasmi kabisa kutokea kwenye Insta story yake ambao aliushare jana hivi mida ya jioni, na hii alikuwa anaiandika kwa ajili ya mtoto wake Paula, ambapo alikuwa anamjuza kuhusiana na mdogo wake ambaye anatakiwa kuja siku za hivi karibuni. Sasa swali ni kwamba Kajala inakuwaje kwaje? Kuna jamaa kwenye ujumbe anasema da, una lolote bi mkubwa, unajitahidi tu kumtia kumperekesha perekesha mputa mputa makonde wa watu, yani wanajitahidi tu kumtikisa Harmonize. Kwenye mahusiano kuna washikaji ambao mmewahi kuachana na wanawake, lakini wanawake wakawa wajawazito na baadaye mkakubaliana tu kwamba bwana, kwa sababu sisi tumeachana lakini wewe mjamzito, tutajua tu namna ya kumlea mtoto. Hizi ishai kutokea kwenye maisha yenu? Basi hasa kwa Harmonize na Kajala pia, kaa ukijua kwamba hilo jambo linawezekana. Usiwe na wasiwasi, hapa inaitwa Hot Chamber, utafahamu mengi zaidi kutokea hapa hapa mjengoni kwetu. Mimi ni moja kati ya watu ambao hufurahi sana pale ambapo naona mtu anafanya maamuzi pia ya kuongeza mtoto, kwa sababu ni jambo zuri, si baya. Though pia siku hizi pia kuna watu wamekuwa na shauri kwamba kwa nini celebrity wetu hawa bwana, imekuwa kawaida kwa upande wao kusifia ama kujisifia kwamba sasa hivi mimi ni mjamzito, wakati tunafahamu mtu hajai kufunga ndoa, mtu hajaolewa, lakini imekuwa kawaida tu watu kuentertain ndoa, kuentertain mambo ya ujauzito. Ni vitu ambavyo kama vinakata stimu hivi. Hawa si vioo vya jamii hawa. Sema mwanangu, mimi nakuunga hoja kwa hiki ambacho wewe umekizungumza. Hebu fike sehemu wasilifanye hili swala la kupata ujauzito wakati mtu huna ndoa ikawa kama ni burudani fulani hivi. Hebu turudi kimaadili. Kuna jamaa anasema da, bora hao kwa sababu wengine hawasemi na wanatoa hizo njauzito zenyewe, hizo njauzito. Basi sawa bana, nikupeleke moja kwa moja kupitia Insta story ya Kajala Masanja kwa sababu nafahamu maybe una vitu kibao tu vya kudiscuss na mimi time hapa ni Fresh Monday. Kajala Masanja ameandika, I think now ni muda sahihi wa kupata mdogo wako dada Pao. Hakuna kutumia P2 tena. I'm ready to be a mother again. Da! Oya. Yapa mimi nafikiri tukiongeza ongeza zile jumbe zetu tutakuwa tunaharibu, au ni mimi na matatizo yangu, inabidi nirudie pia. Hebu nisikilize pia kwa umakini, kijisikio chako iko kikae vizuri. E bana, Masanja Kajala anasema I think now ni muda sahihi wa kupata mdogo wako dada Pau, hakuna kutumia P2 tena, I'm ready to be a mother again. Sema kitu ambacho sijaielewa hapa Kajala, hizi mambo za P2 tena inakuwaje kwaje hizi? Sidhani kama ina sound kwa mtu mkubwa kama ina mzito kwanza kuandika andika hizi mambo huko bana, kumbe unatumiaga kaka mzigo. Baadaye da, kuna vitu vina sijui bana, sema sio kesi. Mimi nasoma tena, alafu kuna kitu na kujuza hapa mbele mtazamaji. Ameandika hivi Kajala Masanja, I think now ni muda sahihi wa kupata mdogo wako dada Pau, hakuna kutumia P2 tena, I'm ready to be a mother again. Oi, mama yuko tayari kubeba kichanga sasa hivi. Sasa swali ni moja tu, kile ambacho unajiuliza Na kifahamu baba ni nani wa ujanja hapa, ambaye mama yetu anatujuza kwamba yuko tayari kuwa mama kwa mara nyingine tena. Unajua hizi jumbe huaga haziji tu, yani mtu haleti tu jumbe eti hivi. Time ambayo Kajala anazungumza hili jambo inawezekana ni time ambayo ni kile ambacho tumekuwa tukisikia kwamba mama yetu bwana ni mjamzito, ndio maana ameamua leo kufunguka, kwa sababu juzi nilikujuzieni kile ambacho Paula alizungumza kwamba tumbo la mama yake linacheza cheza. Yani wale madingi mafaza, mnaelewa kile ambacho kinatokeaga kwenye matumbo ya mama zetu wakiwa wajawazito, namna ambavyo vijana wanapiga mateke mnasemaga. So hapa ni moja kati ya kile ambacho Kajala Masanja anatujuza kwamba yeye yuko tayari kuwa mama kwa mara nyingine tena, lakini pia Paul jipange, mdogo wako anakuja. Unajua Paul amekaa muda mrefu kidogo bila mdogo bila kuwa na mdogo wake. Asa Kajala anatuambia babake ni nani. Mimi sitaki kumtaja jamaa ambaye anatajwa sasa hivi, sio nzuri pia. Mtoto mdogo mnaanza kumpakadhia mafaza ambao hata hawahusiani na kuwaipendezi. Hem, tusubiri subiri bwana. Hata Makonde tusimtaje. Makonde. Bana, mimi na sign out sasa hivi, endelea kuita.